Hatuogopi kitu, kwa sababu uwezo wa kuwashinda tunao, tena kwa nguvu ya umma kabisa. Sasa mimi nataka kuwaambia, hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuahirisha uchaguzi. Hakuna chombo chochote kiwe cha serikali au cha nani kinachoruhusiwa kuahirisha uchaguzi. Ibara ya 41 sehemu ya 4 ya katiba inaipa tume na mamlaka ya kutangaza tarehe ya uchaguzi, na wakati utakapofika tume itatangaza tarehe ya uchaguzi. Ibara ya 42 sehemu ya 4 inahusu kama inabidi kusogeza mbele, sababu yake lazima iwe vita, kwamba Tanzania iko vitani, kwa hiyo tunasogeza mbele uchaguzi ili tumalize kwanza nini? Vita. Kuna vita hapa? Kuna vita? Sasa wanatuambia habari juu ya nini? Hakuna chama, hakuna chombo ambacho kinaweza kuzuia uchaguzi, na hakuna reformu itafanyika, kwa sababu reformu ni mambo ya sheria. Na bunge la wabunge hawa tarehe 14 siku ya Ijumaa wanamaliza bunge, inabaki kikao kimoja, na kikao kimoja kwa kanuni, na wao Chadema wanazijua, kinashughulika na kazi ya bajeti. Sasa wanasema reform, reform. Utareform wewe peke yako? Maana wabunge watakuwa wamesharudi nyumbani kwenda kujua wale wajumbe wa mabalozi wako wapi. Kwa hiyo hakuna. Nimeona nitumie jukwaa hili kuwahakikishia Watanzania kwa niaba ya CCM kwamba uchaguzi upo na wajiandae kwa ajili ya uchaguzi mkuu, na CCM tujiandae kushinda kwa kishindo. Tulidai nchi yetu ili tulidai uhuru wa nchi yetu. Hatukupatana nao kwa mkataba uwe uliandikwa au wa maneno kwamba tutakuwepo kwa muda gani. Kwa hiyo hawana sifa ya kutuuliza mtakuwepo kwa muda gani, na ili mradi wanauliza, jibu lao ni kwamba ili mradi tunaungwa mkono na Watanzania tutakuwepo kwa muda mrefu na hatujui lini tutaondoka.
Jimbo la Ilemela, hususan manispaa ya Ilemela, imepokea bilioni 82.2 kwa miradi ya ndani ya jimbo, lakini imepokea pesa zaidi ya bilioni 52 kwa ajili ya miradi ya barabara ikiwemo TARURA pamoja na TANROADS.
Serikali ya Rais Samia imeleta fedha katika mkoa wa Mwanza takriban shilingi trilioni 5.6 kwa ajili ya miradi ya kimkakati.